Chama cha Mapinduzi CCM chazindua kampeni zake za uchaguzi mkuu jijini Dar es Salaam, huku kikitamba kujipatia ushindi kupitia wagombea kiliowateua ambao wamekabidhiwa rasmi ilani ya uchaguzi wa chama hicho. Na katika michezo, timu ya taifa ya mpira wa kikapu ya Cape Verde imekuwa ya kwanza kutinga hatua ya 16 bora kwenye michuano ya mataifa ya Afrika ya mwaka huu inayoendelea mjini Rades nchini Tunisia. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Raymond Mtenga. Tunaanza na taarifa ya habari. Chama cha Mapinduzi CCM kimezindua rasmi kampeni zake jijini Dar es Salaam ambapo mgombea urais kupitia chama hicho Dr. John Pombe Magufuli ameahidi pamoja na mambo mengine kutatua kero za Watanzania kwani anazifahamu vilivyo, ikiwemo swala la rushwa, wizi, ubadhilifu wa mali ya umma pamoja na ufisadi. Mwandishi wetu Beatrice Eric ana taarifa zaidi.
Dr. Magufuli amesema Watanzania wanataka mabadiliko, lakini ametahadharisha kuwa mabadiliko ya kweli hayawezi kupatikana bila kuwa na umoja uliothabiti. Hivyo endapo atapata ridhaa ya kuiongoza serikali ya awamu ya tano, atahakikisha anaimarisha muungano wa Tanzania bara na Zanzibar akishirikiana na mgombea mwenza Samia Hassan Suluhu.
Kwamba Watanzania mnataka pawe na amani, pawe na usalama na pawe na umoja wa kitaifa, kwa sababu palipo na amani na usalama ndipo mnaweza kuleta mabadiliko ya maendeleo ya kweli kwa wananchi wote. Ninatambua Watanzania wote mnataka maisha mazuri. Kama ulikuwa na bodaboda unataka uwe na bajaji. Kama ulikuwa na duka unataka uwe na maduka mawili. Maisha mazuri nayo ni mabadiliko.
Mimi kama mama, pamoja na ilani na mipango yote ya serikali tutakayoyatekeleza, kuna mambo nitayasimamia zaidi. La kwanza, uwezeshaji wa wanawake, vikoba, SACCOS na mambo yetu yote. Ilani ya uchaguzi imeahidi 50 milioni kwa kila kijiji. Nitahakikisha hizo zinatoka.
Mwenyekiti CCM Taifa Rais Jakaya Kikwete amesema chama hicho hakikukosea kumchagua Dr. Magufuli kupeperusha bendera ya chama hicho. Hivyo anaamini Oktoba 25 mwaka huu utapatikana ushindi wa kishindo, huku akizungumzia wimbi la wanachama wanaohama chama hicho kuwa hawana hoja za msingi zilizowapeleka huko.
Tunataka rais anayeipenda nchi na anayewapenda wananchi wa nchi hii. Magufuli anayo sifa hiyo. Hatupendi rais maskini, lakini tunapenda rais ambaye mali yake alivyoipata tuna hakika nayo.
Sasa katika mazingira haya mimi na maswali nataka kukuulizeni nyinyi wenzangu, na si nyinyi peke yenu, na Watanzania wote tuliomo katika Tanzania. Kama CCM A ipo, CCM B ya kazi gani?
Nchi hii ilikwisha kukombolewa na ASP na TANU, na sasa inaendelea kukombolewa kutokana na unyonge wa maskini, maradhi na ujinga na Chama cha Mapinduzi na serikali zake kutoka ya awamu ya kwanza mpaka hii ya sasa na hiyo inayokuja ya John Pombe Magufuli.
Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimezindua rasmi kampeni zake huku kikikabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo itatangazwa na wagombea wawili, Dr. John Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu, Tanzania nzima. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam, Beatrice Erki, Channel 10.
Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amechukua fomu ya kuwania urais wa Zanzibar jana kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF na kuahidi kuwa atayatambua matokeo ya uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 endapo uchaguzi huo utakuwa huru na wa haki. Mwandishi wetu Muniri Zakaria ana taarifa zaidi.
Maalim Seif Sharif Hamad ambaye pia ni katibu mkuu wa CUF ametoa kauli hiyo alipokuwa akijibu maswali ya waandishi wa habari mara baada ya kukamilisha zoezi la uchukuaji wa fomu ambayo amekabidhiwa na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Bwana Jecha Salim Jecha mbele ya mamia ya wanachama waliojitokeza kumsindikiza na kushuhudia tukio hilo la kihistoria. Mamia ya wafuasi wa chama hicho wamejitokeza pembezoni mwa barabara kushuhudia msafara wa magari na pikipiki uliokuwa ukimsindikiza Maalim Seif Sharif Hamad kuelekea katika ukumbi wa Salama uliopo kwenye hoteli ya Bwawani visiwani hapa. Miongoni mwa waliomsindikiza ni pamoja na mgombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayewakilisha Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Bwana Edward Lowassa na mgombea mwenza Bwana Juma Duni Haji, naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Bwana Salum Mwalimu na viongozi wengine waandamizi wa Chama cha Wananchi CUF.
Ikiwa uchaguzi utafanyika fair election, uchaguzi huru, akashinda mwenzangu yoyote, awe Dr. Shein, awe Hamad Rashid, awe nani, mimi I'll be the first kumpongeza. Na waomba wenzangu watoe kauli kama hii vile vile. Wagombea wenzangu wote watoe kauli kama akishinda chama chochote uko tayari kumtambua mshindi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi nafikiri tutakuwa tumejipanga vizuri, tutakuwa na system nzuri ya kukusanya matokeo tena immediately kabisa.
Chama cha ADC kimesisitiza haja ya kuwepo kampeni za kistaarabu katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, ikiwa ni pamoja na vyombo vya dola na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuzingatia haki na usawa. Mwenyekiti wa chama hicho Saidi Miraji Abdalla amesema uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti na chaguzi zilizopita, ambapo amesisitiza umuhimu wa taifa kuwa moja lililoshikamana hata baada ya uchaguzi mkuu. Viongozi wa kitaifa wa chama cha ADC wamekuwa na mkutano na viongozi wanawake wa chama hicho mkoani Dar es Salaam ili kuwekana sawa kuhusu kampeni za chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu, ambao matokeo yake yanatarajiwa kuweka madarakani uongozi wa taifa awamu ya 5, wa bunge pamoja na madiwani.
Zama za kumdharau mwanamke, zama za kumdhalilisha mwanamke, wakati wake umepita. Hata katika vitabu vya dini. Mimi ni Muislamu. Katika sheria ya Kiislamu mwanamke ni malkia katika nyumba. Mwanamke sio greda ya kulimia.
Kama ni fedha, na CCM ingeambulia angalau kiti kimoja Pemba kwa miaka yote 50, 20 ya vyama vingi, kama ni fedha. Lakini watu wameheshimu kura yao, wakaitunza kura yao, hawakuingia kwenye mtego wa fedha. Kina mama ni watu wa kwanza kabisa mnaokabiliwa katika mtego huo. Na washukuru sana, mmesimama kidete katika ADC na muendelee na msimamo huo, msikubali kuingia katika mtego wa rushwa.
Sisi tulisema toka mwanzo na nitaendelea kusema, hatujagombania urais kwa kutaka madaraka. Tunataka urais kama taasisi, tuongoze taasisi itakayopeleka Tanzania kwenye mabadiliko ya kweli. Tunaweza tukaipeleka Tanzania kwenye mabadiliko ya kweli tukipewa dhamana, lakini tunaweza tukaipeleka Tanzania kwenye mabadiliko ya kweli hata kabla hatujapewa dhamana. Hiyo ndiyo dira ya ADC.
Kupitia mkutano huo, viongozi hao wa kitaifa wametahadharisha kuhusu hatari za siasa za ukanda, udini na ukabila. Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Kinondoni kimeikumbusha serikali kuanza kutekeleza waraka wa watumishi wa serikali namba 3 wa mwaka 2014 kuhusu mishahara na posho ya madaraka kwa viongozi wa elimu. Katika kutekeleza waraka huo ambao utekelezwaji wake ulipaswa kuanza Julai mwaka 2014, chama hicho kimeshauri kwa kuanzia serikali wapandishe madaraja walimu wote waliokuwa wamegota kwenye madaraja, ambapo pia wameitaka serikali kulipa malimbikizo ya walimu kabla ya uchaguzi mkuu Oktoba 25, 2015.
Iwapandishe madaraja walimu wote wanaostahili kupanda madaraja kwa mwaka wa fedha 2014 na 2015 na kusiwe na ubaguzi wa kutowapandisha wengine kwa kisingizio cha kuwa masomoni. Maanake wakati mwingine imekuwa na tatizo kwamba walioko masomoni wasipandishwe madaraja. Tunaomba hilo lisiwepo, wote wapandishwe.
Sisitiza kwamba hatutaki serikali inayoondoka iondoke na madai. Yaani hatutaki kuachwa kwenye serikali ijayo ndio iweze kutulipa. Alishatuahidi rais na tunaomba atekeleze hilo kabla tarehe 25 siku ya kupiga kura ambayo yeye atakuwa anaondoka. Na asipotekeleza hayo, walimu wanaona na walimu wanajua.
Kwa upande wa walimu, wameelezea namna ambavyo wanaumizwa na ahadi wanazopewa na serikali zisizotekelezeka kwa wakati.
Ni kuletewa tu barua, waraka huu, waraka huu, yani tunasoma na kuweka, hakuna kinachotekelezwa. Tunaomba tu Rais Jakaya Mrisho Kikwete, unapomaliza awamu yako ya 4, tunaomba tu utulipe hayo malimbikizo yetu kama ulivyoahidi kwenye mkutano wa Ngurudoto ule wa walimu wote nchi nzima uliofanyika mwezi uliopita.
Mheshimiwa Rais, ambaye wewe ndiyo mwajiri mkuu wa nchi hii, hebu liangalie swala la wastaafu. Walimu zaidi ya 100 wamestaafu katika manispaa mfano ya Kinondoni, lakini hawajapewa malipo yao na malimbikizo yao ya kuweza kuwasababisha wasafiri kurudi nyumbani kule wakapumzike.
Tamko hilo la CWT manispaa ya Kinondoni linaunga mkono tamko lililotolewa na rais wa chama hicho Gratian Mukoba lililolenga kuikumbusha serikali ya awamu ya 4 kutimiza ahadi yake ya kuwalipa walimu madai yao kabla haijaondoka madarakani. Mji wa Kahama unaokuwa kiuchumi nchini bado unakabiliwa na changamoto ya tatizo la miundombinu ya barabara na mitaro katika viunga vya mji huo, licha ya serikali kwa kushirikiana na wafadhili kuongeza juhudi za ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Mwandishi wetu John Mponela ana taarifa zaidi.
Akimkaribisha kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Juma Khatib Chum kufungua barabara iliyojengwa kwa kiwango cha lami, mkuu wa wilaya Kahama Benson Mpesya amesema serikali inaendelea na juhudi kwa kushirikiana na wafadhili kufanya marekebisho ya barabara za mji wa Kahama na kuzijenga kwa kiwango cha lami.
Barabara hii makusudio yetu ilikuwa ni kuiunga na barabara nyingine ya lami inayopita kituo cha polisi. Kuna kipande cha barabara cha kipande hakijakwisha kwa kiwango cha lami, pamoja na barabara nyingine ya Mama Farida. Tutaiendeleza barabara hii kwa kiwango cha lami ili kutane na ile inapanda polisi na tuipeleke mbele kidogo Nyahanga, alafu tutageuka ile ya Mama Farida. Dhamira yetu ni kuibadilisha Kahama.
Kahama mji miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi kibiashara hapa nchini kutokana na uzalishaji wa dhahabu unakabiliwa na kasoro hizo za miundombinu zinazowafanya baadhi ya wakazi wa mitaa ya majengo mjini hapa kuiomba serikali kuchukua hatua za haraka kurekebisha barabara na mitaro inayotiririsha maji machafu kwenye makazi ya watu na kuwajengea hofu ya magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu.
Matokeo yake kwa uelekezwaji wa mabarabara ya mitaa haya kugeuzwa kuwa dampo, matokeo yake ni milipuko ya magonjwa ya kipindupindu na magonjwa mengine ambayo yanaweza kasi. Mfano, kuna watoto wadogo wadogo wanachezea haya maji, unaona ni magonjwa maradhi mengi, kwa sababu maji haya yanatoka kwenye sehemu mbalimbali kama vile gesti nini, vitu mbalimbali, yani ni uchafu ambao ni hatari kwa afya ya watoto.
Hapa unajua ni katikati ya mji, barabara zinakuwa zijatengenezwa, barabara za majengo ndio Kahama. Ukutana serikali inakuwa inalifumbia macho sana ili swala, alafu ukizingatia ni sehemu ambayo ya kufanyia biashara, umeona maji yanakuwa ni machafu kama hivi mnavyoona hivi. Sasa unajikutana serikali kidogo na singe angalie ili swala hili.
Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2015 zinaendelea mkoani Shinyanga, ambapo ukiwa Kahama mjini umefungua, kuzindua, kukagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Kutoka mjini Kahama mkoani Shinyanga, John Mponeja, Channel 10.
Na sasa ni habari za michezo. Hatimaye mashindano ya siku mbili ya ridhaa ya mpira wa wavu katika viwanja vya ufukweni beach volleyball yamefanyika kwenye ufukwe wa Mbalamwezi hapa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Mashindano hayo ambayo yaliambatana na mafunzo ya mchezo huo yaliyoendeshwa na mratibu wa mashindano hayo Hana Elbe kwa kushirikiana na chama cha mpira wa wavu cha mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kwa pamoja walifanikiwa kuongeza idadi ya washiriki katika mechi za fainali zilizofanyika leo. Akizungumza na Channel 10 iliyotembelea Mbalamwezi, Hana amewaambia Watanzania kuwa lengo lake ni kukuza idadi ya washiriki katika mchezo huo nchini, hivyo amewashukuru watu waliojitokeza na kuahidi kuwa ataendelea kutoa mafunzo hayo kila baada ya miezi mitatu kuanzia hivi sasa, kauli iliyoungwa mkono na katibu wa Dareva Nasoro Sharif.
And we are hoping we will be able to organize this tournament every 3 months and keep on continuing to develop the community. I have to say that this tournament wouldn't be possible without our sponsors, which is Black Energy and Raha, who has provided us the support in terms of drinks and T-shirts and caps for the players. And I would like to thank them all and also thank all the players who came here because the
Maamuzi. Kwa hiyo ndio maana kama chama tumeamua kujitoa kwa ajili ya kufanikisha haya mambo yote yaende sawa mpaka tutakapoanza ligi yetu hii ya beach volleyball tutakuwa tumesimama, na vile vile tunategemea kupata vifaa mbalimbali kama vile neti, kuandaa posti, kuandaa line, kuandaa yaani kwa ujumla ni vifaa vya kuchezea na vile vile kuandaa maofisho. Tutakuwa tuna kozi ya waamuzi au marefarii ambayo itaanza tarehe 7 mwezi wa 9 mpaka tarehe 13 mwezi wa 9 shule ya msingi Uhuru Kariakoo wasichana. Kwa hiyo watu wajitokeze.
Kwa upande wao washiriki wa mafunzo kwa pamoja na wachezaji wa timu mbalimbali zilizojitokeza wameelezea namna walivyopokea zoezi hilo, ambapo pia walitumia fursa hiyo kuwasihi Watanzania waendelee kujitokeza kujifunza mchezo huo.
I'm an avid volleyball player. I love this game, and I'm coming in here to support as an individual, but I'm calling in everybody to support.
Tunashauri vyama vya wavu vitoe nafasi na waandae mashindano kwa ajili ya kuwapa watu experience kuzoea mpira wa volleyball beach, ili watu waweze kujifunza na tuweze kufika mbali, ili hata tunapopeleka timu za taifa zifanye vizuri, tofauti na sasa hivi hatufanyi vizuri kwa sababu hatufanyi mashindano kwa wingi, hatufanyi mazoezi wala hatuna mashindano ya mara kwa mara. Kwa hiyo tunashauri.
It's been a good turn up, but yes, we do encourage people that didn't come to take part on the next one. It's a very fun activity. It's a very good for your health, and it's fun. It's very good to get together. We would love to say thank you to the guys from Black Energy who organized. Thank you to Mbalawezi management for letting us use the venue. Thanks to Dar es Salaam Volleyball League.
Jumla ya timu 24 za Dar es Salaam zimejitokeza kushiriki mashindano hayo ya mpira wa wavu katika viwanja vya ufukweni. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Halmashauri ya mji wa Babati kupitia mkurugenzi wake imethibitisha kutenga eneo lenye ekari zaidi ya 20 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Channel 10 juu ya eneo hili ambalo limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huo, mkurugenzi wa halmashauri ya Babati Omar Mkombole amesema.
Tulipata ombi kutoka FIFA kupitia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini tulipoona lile wazo tukaona lina fursa kubwa ya kubadili hali ya michezo katika mkoa wa Manyara na Tanzania. Kwa hiyo tukawa tumehamisha sasa wale wananchi ambao tuliwagawa viwanja vya kawaida, tulihamisha pale, tukapata eneo kama la ekari 25.
Aidha, Mkombole ameeleza kuwepo kwa mkakati kabambe wa kuinua na kukuza vipaji vya michezo mbalimbali, ambapo ili kufanikisha hili halmashauri tayari imeanza mipango ya kukarabati uwanja wa sasa wa michezo wa Kwaraa katika kiwango cha kimataifa.
Tumetenga maeneo mawili ya viwanja. Eneo la kwanza ni uwanja ule wa Kwaraa tunaosema. Kwa muda mrefu uwanja ule uko wazi. Sasa tayari sisi kama halmashauri tumeshachora ramani, vijana wangu wanakokotoa sasa thamani ya kujenga. Ramani imeshakamilika.
Na huu ndio muonekano unaotarajiwa katika uwanja huu wa Kwaraa uliopo katikati ya mji wa Babati baada ya kukamilika kwa ujenzi wake kwa muda mfupi ujao, kulingana na maelezo ya mkurugenzi huyu. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10 Michezo.
Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi, tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.